Kitabu cha Mwanzo 22 ule mstari wa kwanza na wa pili.
Amina. Neno la Bwana nasema,
Neno la Bwana linasema,
ikawa baada ya mambo hayo,
ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahim akamwambia, "Ee Ibrahim," naye akasema, "Mimi hapa."
Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, "E Ibrahimu," naye akasema, "Mimi hapa." Mstari wa pili akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia.
Mstari wa pili akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mojawapo nitakao kuambia. Sikiliza, maandiko yanasema ikawa baada ya mambo hayo, baada ya Ibrahim kumpata Isaka. Haleluya! Baada ya Ibrahim kumpata nani? Isaka. Mungu anamwambia, anasema ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahim. Hili jaribu lilikuwa la namna gani? Mwambie jirani, la kutoa. Haleluya. Kuna majaribu mengi, lakini hapa tunazungumzia jaribu la kufanya nini? La kutoa. Akamjaribu Ibrahim. Ikawa baada ya mambo hayo, baada ya Ibrahim kumpata Isaka, Mungu anamjaribu Ibrahim ya kwamba nenda ukanitolee mtoto. Hapa jaribu lilikuwa kwa lengo la kuupima upendo wa Ibrahim kwa Mungu. Ni kwa kiasi gani Ibrahim anampenda Mungu? Je, bado anampenda kama alivyokuwa hana mtoto? Na leo Mungu anakujaribu. Je, bado unampenda kama ulivyokuwa huna kazi? Bado unampenda Mungu kama ulivyokuwa hujaajiriwa? Kwa sababu watu wengi wanampenda Mungu kipindi hawana. Ndiye anaweza kuomba Mungu, ninaomba unipe kazi, ninaomba unipe ajira, lakini baada ya kupata ajira mioyo yao inahamia kwenye ajira. Upendo wao unahamia kwenye kazi, upendo wao unahamia kwenye biashara. Mungu anamjaribu Ibrahim, kipindi ambacho huna mtoto ulikuwa unanipenda sana. Je, ninakujaribu sasa, baada ya kuwa na mtoto unanipenda kama ulivyokuwa unanipenda mara ya kwanza? Kwa sababu mara ya kwanza ni rahisi kusema Bwana unibariki, unipe kazi, nitakutolea limbuko, nitakutolea sehemu ya kumi, nikifungua ofisi, nikifungua biashara. Lakini je, baada ya kupata hiyo biashara una upendo kama uliokuwa unampenda Mungu mara ya kwanza? Wengi wao wamepigwa, fedha imebeba upendo. Haleluya. Kazi zimebeba upendo, wameuhamisha upendo kwa Mungu, wamewekeza upendo kwenye vitu. Kwa nini nakuambia hicho kitu? Ukitaka kujua dalili ya kwamba wamehamishaje upendo, wameuweka kwenye vitu. Ukiona huwezi kumpa aliyekupa, maanake umehamishia upendo kwenye vitu ulivyopewa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Laiti watu wangekaa kwenye agano la kwanza ya kwamba Mungu ninakupenda, sina kazi, ninahudhuria ibada, sina kazi. Hata ukinipa kazi bado nitaipenda ibada. Hata ukinipa kazi bado nitakutolea sadaka. Hata ukinipa kazi sitakula fungu la kumi. Hata ukinipa kazi nitasapoti injili. Ni wachache watu wa namna hiyo. Wengi baada ya kupata fedha kiburi kinainuka, kwa sababu upendo wao umehama kutoka kwa Mungu, umehamia kwenye vitu. Na hii ndiyo sifa kuu ya mtu mwenye kiburi, anahamisha upendo kutoka kwa Mungu, anahamishia kwenye vitu. Bwana anamjaribu Ibrahim. Ikawa baada ya mambo hayo, ulikuwa huna mtoto, nilikuahidi utapata mtoto. Okay, sasa namuomba huyo mtoto. Na lengo la Mungu lilikuwa sio Ibrahim abaki bila mtoto. Lengo la Mungu alikuwa anaupima moyo wa Ibrahim. Je, bado ananipenda? Ndio maana hata leo anakupima wewe kwenye maisha yako. Utakapomtolea sadaka, lengo la Mungu sio kwamba wewe ubaki bila uchumi. Ukitoa anakupa zaidi. Maana hicho kinakuwa ni kipimo. Je, akuone bado una moyo